Bongo. Story tatu. Story tatu.
Aya, kama yeye ni goddess mlete, kama yeye ni mkali mlete. Yes, ilikuwa ni mistari ya Stosh na waleta gumzo sana kwenye dakika 10 za maangamizi. Nimekutana na Rosa Ree na hapa ni mazungumzo yetu yalivyoenda.
How do you feel watu wakikucompare wewe na mtu yoyote yule?
Fresh, it's their opinion. Yani mimi sijawahi, hicho ni kitu ambacho hakijawahi kunitatiza au kunisumbua kuwa compared na anybody au nini, kwa sababu mi najijua. I know my worth, I know my value, I know what I'm about, I know my goals. Kwa hiyo yani hainitatizi mimi opinion ya mtu akikaa ananiwaza anasema Rosa Ree yuko hivi na hivi. Fresh, ikiwa ni good I go with it. Unajua when you know your value, hamna kitu cha mtu kitakusumbua.
Of course.
Yeah, so it doesn't, hainitatizi, labda hao wanaoni compare.
Yes, unamfahamu Stosh lakini?
Of course tumefanya naye nyimbo. What you talking about?
Yeah.
Yeah, it was my song.
Yes.
They were in my song, so yeah, I know Stosh.
Alikuja kwenye 10 za maangamizi.
Yeah.
Na wakati anachana 10 za I don't know kama umeshaiona 10 za maangamizi yake.
Mimi naweza nikasema
Is that hip hop? Like you feel like hiyo ni hip hop?
sijui yeye labda nani opinion yake, what is hip hop to her? Unaweza kukuta hip hop to her is beef. Kwa hiyo siwezi nikamzungumzia yeye opinion yake. Lakini to me hip hop is a culture. To me hip hop is a language to express yourself. It helps me express myself.
Sorry kidogo. Culture unamaanisha nini?
Kwa hiyo ni tamaduni.
What do you mean by culture?
To me hip hop ni tamaduni. Ni culture ambayo tunaweza kujiexpress, kuexpress emotions zetu, kuexpress feelings zetu. Hivyo ndo mimi natumia hip hop kuweza kuexpress maisha yangu. Kwa hiyo sijui yeye Stosh anatumia vipi hip hop au anataka nini kutoka kwa hip hop. Kwa hiyo siwezi nikamzungumzia, lakini it doesn't tatiza, hainitatizi mimi kama Stosh ananiwaza mpaka ananiandika kwenye mashairi.
No, sio mashairi, ni alikuwa ana kama ana hype yo kama mzeze mlete na
Kama ananiimba kwenye mashairi, it gives me power kwamba wow, someone can sit and think about me like this. It means I'm doing something. It means kwenye mziki wangu nime take step. There was a time I was nobody, bro. There was a time I wasn't doing anything.
Yeah, man.
Kwa hiyo sasa hivi yani it shows kwamba yeah, Rosa Ree is doing something mpaka anakuwa recognized. Lakini siwezi, nachoweza kumadvise Stosh ni kwamba when you focus on somebody else's game, you will always fail. You have to focus on yourself, on your own game. That's how I do it. I don't know about her, lakini mimi naweza nikamadvise afanye hivyo.
Oh yeah, hayo ni majibu official ya Rosa Ree kwa Stosh. Unataka kusema jambo? This is hip hop man. Hivi ndivyo inakuwa. Wape habari wenye taarifa zao kwamba Malkia Fifi on air. Salute kwa Grayson Gideon, producer wa show. Timu ipo kamili hadi 10 kamili. Janjara atakuwa hapa live kutueleza kwa nini ameamua kutuzalilisha wakazi wa Arusha.
Planet Bomb, planet, planet Bomb, planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja wezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.